Masaa yaliyopita ulikuwepo umeelekea Central Police na mengi yalikuwa yanazungumzwa, lakini pia ulizungumza ukitoka tukueleza nini umeitiwa. BASATA wanawakana, wanasema wao hawahusiki na wajui nini kinaendelea, lakini tunajua umeitwa polisi na kikubwa zaidi ni wimbo wako ambao ndio umekuwa gumzo sana. Labda tueleze nini mmezungumza, na sio mmetoa maelezo mengi sana.
Yeah, sure. Nilichoitiwa nimefunguliwa kesi ya uchochezi. Unajua nadhani nimetoa maelezo ya kutosha kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Kwa walikuwa wanahitaji maelezo yangu pia ili nijue process zingine zinaendeleaje. So nimekuja nimetoa maelezo. Nimedhaminiwa, nimetoka. Yeah.
Okay. So wao ndo wataamua kwenda mbele ama kuendelea na shauri.
Yes, unajua process za kesi. Nimetoa maelezo kwa sababu kuna shauri limefunguliwa kuhusiana na wimbo wangu wa Amkeni. Linaonyesha kwamba kama wimbo wangu unavyosema, unapoanza tu pale unasema mwisho wa wimbo huu kuna watu watasema mimi ni mchochezi. So hiyo ndio shughuli iliyopo sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Okay, mi ulijua kabisa hata wa mwisho wa wimbo wako ulisema kwamba kuna watu watasema like unafanya uchochezi. Ulijipanga kwa ajili ya baada ya hivi vitu kutokea ama ilikuwa vipi?
Mimi huwa nafanya nikiamini kabisa nafanya kwa usahihi.
Yeah.
So nakuwa siko tayari nikiamini kwamba tupo kwenye nchi ambayo ni ya demokrasia, watu wanatakiwa kuzungumza, kutoa maoni. Sijipangagi kwenda polisi, japokuwa najuaga wengi hawapendi kusikia ukweli, lolote linaweza likatokea. Umenielewa? Sio mara ya kwanza, watu wanajua juu ya nyimbo zangu. So likitokea, kwa sababu ukishaamua kuwa sauti ya watu wengi ambao wewe ndio sauti yao, kuja sehemu kama hii ni swala la kawaida. Kukaa mwezi, wiki, siku mbili tatu ni kawaida. Kutoka siku hiyo ni bahati kama hii.
Kwa leo ni bahati.